Shughuli za masomo kwa wanafunzi wa sekondari msingi katika shule nyingi za umma humu nchini zimekwama. Hii ni baada ya serikali kuchelewa kutuma shilingi bilioni 9.6 kugharamia elimu hiyo. Baadhi ya wanafunzi wamelazimika kusalia nyumbani kutokana na hali hiyo.
Jack ambaye sio jina lake halisi anapaswa kuwa darasani wakati huu kwa masomo ya sekondari ya msingi. Babake anasema kuwa ni afadhali kwa mwanawe kusalia nyumbani badala ya kile anasema ni kuwa shuleni kupoteza wakati.
Sababu hawajaisoma tangu wafungue shule. Wanaenda huko tu wananiambia wanaenda huko story, sijui za sungura nini, wengine napatana na hao huku wakitema wamevua ma uniform wameweka kwa bag, uliza nini mbaya? Tumeenda wanaenda kuinda.
Tangu masomo ya sekondari ya msingi kuanza, wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Sinendet, kaunti ya Nakuru hawana kuu walilosoma.
Unamuuliza vitabu wamesoma nini, anasema sisi hatujawahi soma. Sisi tumeshinda tu tukicheza hadi lunch ikafika tukakula chakula, tena tukarudi kwa madarasa tunasoma. Saa 10 ikifika tena tunatoka, hatuna mwalimu yeyote mwenye anaingia kwa darasa.
Na huku likizo ya katikati ya muhula inapokaribia, wazazi kama hawa wa Nakuru wana wasiwasi, baadhi ya vikwazo vya masomo vikiwa pamoja na uhaba na utaalamu wa walimu wanaopaswa kufunza masomo haya ya gredi ya 7.
Kama sasa hao walimu wawili, mmoja anachukua hisabati, mwingine anachukua historia na somo la dini. Lakini ukiangalia CBC, ukiangalia kwa junior secondary, kwa sasa hatuna history, hatuna physics. Sasa unakuta kwamba kuna mkanganyo pale.
Na shule nyingine za umma zinapoendelea kujitahidi kwa walivyo navyo, wengine wamelazimika kuhamisha walimu kutoka shule za msingi, wengine wakilazimika kuwaajiri walimu zaidi kwa gharama zao. Lakini kile ambacho hawawezi kufanya ni kusimamia gharama ya serikali ya shilingi 15,000 kwa kila mwanafunzi.
Sasa shida yetu tunashindwa, hata kama tutaajiri mwalimu mmoja ataweza kusomesha watoto wetu hiyo subject yote?
Serikali iliahidi kutoa shilingi bilioni 9.6 kwa shule zote kote nchini, lakini hadi sasa bado pesa hizo hazijafika shuleni. Aidha, ahadi ya kusambaza vitabu milioni 1.78 vya kusoma pia haijatimia, serikali ikitetea hali hii.
As we were waiting to give them the numbers, you prepare to get the exact number per school before you send. But the books have been coming almost daily. I want to believe even before the end of this week, the remaining textbooks will be in all the schools.
Wazazi sasa wanahakikishiwa kuwa fedha za wanafunzi zitatumwa shuleni kuanzia wiki ijayo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
You are registered.